Unena lisilobudi hutendwa. Na baada ya kutokea dharura ya kazi, ndipo mjasiriamali huyu akajifunga kibwebwe na kuwa seremala ili kuhakikisha kazi ya wateja wake inakamilika na biashara yake inasimama.
Ule fundi amekuachia kazi yani katikati namna hiyo, ambapo aliobakisha ni kidogo, lakini kuna nakshi ambazo zilikuwa zinatakana ziwe pale juu. Ndo hapo sasa yeye ameniacha hivyo, ameenda kushika shughuli zingine. Sasa kitanda hakijatoa ile sura ya ile picha custom aloileta. Sasa nikatafuta fundi wa carving mwenye alikuja akawa ataichonga katika ule ubao, alafu sasa mimi nikate na mashini, alafu nizigongelee pale.
Jambo hili liliwashangaza sana mafundi seremala wa kiume. Huyu ni Philip Taura, seremala mzoefu wa miaka 15. Ameajiriwa kwenye duka la fenicha linalomilikiwa na Sumeia. Kwa mujibu wa fundi huyu, hakuwahi kufikiria kuwa atakuja kuwa chini ya milki ya mwanamke siku moja, haswa kwenye kazi hii ya mbao.
Kule nilitoka nilikuwa nafanya kwa tajiri ambao ni mwanaume, lakini sasa nikifika huku Mombasa nikapata ni mwanamke. Sasa nikaona kama hii kazi itaenda vipi, lakini nikiangalia anaweza, namuona tunafanya kazi na yeye, ameniajiri yeye mwenyewe, naye yafanya kazi zikiwa ni nyingi, utamuona anashughulika. Kwa hivyo anaweza. Kitambo nilikuwa nawaona ni wahafifu sana, hawawezi, lakini kumbe wanaweza. Tusiwadharau wanawake, kazi ile tunayofanya sisi na wao pia waweza kufanya hiyo hiyo.
Katika duka lake, Sumeia anaweza kuajiri mafundi wawili au zaidi kulingana na mahitaji ya biashara kwa siku. Kwa miaka 5 sasa kama msimamizi wa biashara na seremala, mwanamke huyu amefaulu kuleta mageuzi na mabadiliko katika maisha yake binafsi na jamii kwa ujumla. Ila changamoto zilikuwa nyingi mno hadi kufikia hatua hii ya maendeleo. Sumeia anaeleza.
Utapata kwamba wanakuangalia vibaya, unasikia wanakusengenya, saa ingine wanasema angalia amevaa buibui chafu. Yani wanasema wajionyesha wao, wanasema kwamba wewe mwanamke akiwa anajitumatuma namna hii, yani hatufanani na hii kabila yetu. Tutasema ni walimwengu. Wewe shika shughuli yako, angalia lile lilokuleta.
Siri kubwa ya mafanikio yake ilikuwa ni babake mzazi. Akizungumza na DW, Mohamed bin Abdullah Sahali, babake Sumeia aliyekuwa seremala kwa miaka 40, anawahimiza wazazi wenzake wawe katika mstari wa mbele katika kuwajenga mabanati wao, wala sio kuwavunja kwenye pilkapilka za maisha.
Usimpinge mtoto ikiwa anataka kazi, hata kama ya kiume, bora itakuwa yeye anaweza kuendelea nayo kuliko kuwa watazurura au aenda katika njia mbaya. Kushughulika vyovyote ni sawa. Kuna wengine wanawake ni makanika haswa, kuna wengine ni makontrakta wa matatu wanawake nawaona, wengine wa mabiashara za aina mbalimbali. Wakati mbadilika, sio wakati wa zamani kuketi kumngojea mzazi tu, hakuna plani yote. Mambo magumu.
Kando na msingi wa babake, Sumeia ameolewa na japo hajafanikiwa kupata mtoto, anashukuru sana uwepo na ushirikiano wa mumewe katika maisha na biashara yake. Seremala huyu ana malengo makubwa ya kufanikisha na kupanua biashara yake kitaifa na kimataifa, ila dukuduku lake ni kwa serikali ya Kenya.
Naomba yani siku moja pia niweze kusafirisha hizi vitu Ulaya, lakini kuzisafirisha kule nje inakuwa yani ni vigumu, yani ni kama ambao wajaribu kumsukuma ndovu kwenda kumnywesha maji mtoni. Maanake unakuta mara nyingi ndio utazisafirisha, lakini ni kama ukinunua kile kitu mara tatu, ile gharama iko juu ajabu. Na hawa watalii wanaopita huku wanavitamani, lakini wakifikiria kuvileta huko kwao, gharama ya serikali hapo inawavunja moyo kabisa.
Fauka ya haya, wakazi wa Mji Mkongwe Kibokoni wanahisia tofauti. Wanawake haswa wanahisi bado hawajapata fursa vilivyo kama wanaume kwenye masuala ya ajira na biashara, hivyo wanatilia mkazo kuwezeshwa kwa wanawake zaidi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii. Farida Hamadi, mfanyibiashara wa chakula, ni mkazi wa Mji Mkongwe Old Town.
Unaambiwa unatakiwa ujibidishi zile nguvu zako ulizokuwa nazo. Umetoka nje kama hivi, bismillah ya asubuhi, wasema acha nibandike viazi vangu hapa, nikaange nipike viazi garai hapo, najua pale nitapata changa yangu ya nini ya pesa. Kama niko na mume wangu ndani ya nyumba, najua mume wangu amelete 50 na mimi nimelete 50, tukichanganya zimekuwa 100, tunaweza kukaa chini tukagawana.
Msikilizaji, mengi yamesemwa ya kupwa na kujaa, ila kukukumbusha, leo tumejikita kwenye juhudi za wanawake ngangari, tukimwangazia Bi Sumeia ambaye ni seremala kutoka Mombasa, pwani ya Kenya. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Hadi wakati mwingine, mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Fathia Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya.